إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu wa masjid hii ya Kaloleni, wa hapa Kisumu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول تحريم الظلم. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia uharamu wa dhulma. Adh-dhulmu wama adraka madh-dhulm. Dhulma, ndugu yangu, kipi kilichokujulisha dhulma ni nini? Adh-dhulmu alladhi intashara fi asrina hadha Bishaklin fadih. Dhulma, ndugu zangu, imeenea kweli kweli katika zama zetu, imeenea kwa sura ya ajabu sana na kwa sura ya kusikitisha sana. Fama huwa dhulm? Dhulma nini maana yake? Yaqulu alulama, maulama wanatuambia adh-dhulmu, dhulma huwa wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi. Dhulma ni kukiweka kitu katika pahala ambapo siyo pahala pake, ni kuchukua haki ya mtu kumpa mwingine ambaye siyo haki yake, kumpa mtu sifa mbaya ambayo hana. Wad'u shay'i fi ghairi mawdi'ihi au fi ghairi mahallihi. Dhulma maana yake kukiweka kitu katika pahala ambapo sio pahala pake. Wa mujawazatul haddi, na dhulma maana yake kuchupa mipaka. Wataaddi ala al-akharin, na dhulma maana yake kuwafanyia ubaya, ukatili, kukeuka haki za watu, fi amwalihim wa a'radihim, katika mali zao na heshima zao kwa ujumla. Wadhulmu yanqasimu ila qismain, na dhulma ndugu zangu inagawanyika katika maeneo makuu mawili. Dhulmu linsani linafsihi, ya kwanza ni dhulma ya mtu kujidhulumu yeye mwenyewe nafsi yake, na ya pili wa dhulmu linsani lighairihi, na dhulma ya mtu kumdhulumu mwenzake. Huenda baadhi yetu hatujui ya kuwa kuna dhulma ya mtu kuidhulumu nafsi yake mwenyewe. Kaifa yadhlimu linsanu nafsah, vipi mtu anaweza kuidhulumu nafsi yake? Mata yakunu dhulmu linsani linafsihi, wakati gani mtu anahesabika ameidhulumu nafsi yake? Kwa ikhtisari ya hali ya juu, idha irtakaba linsanu aldhunuba walmaasi faqad dhalama nafsah, Mwanadamu pindi anapokuwa anafanya madhambi, anapokuwa anafanya maasi, anapokuwa anafanya maovu, hapo anahesabiwa ya kuwa ameidhulumu nafsi yake. Naam, unapofanya muharramat, vile ambavyo Allah ameviharamisha juu yetu, haujamkomoa Allah, bali umejikomoa mwenyewe. Haujamdhulumu Allah, bali umejidhulumu mwenyewe, kwa sababu mwanadamu akifa na madhambi hayo, maasi hayo, maovu hayo, haramu hizo, akifa nazo, ili hali hakuiacha duniani na hakutubia, akhera atakwenda kuadhibiwa, na hapo ndipo anapohesabiwa ya kuwa yeye ndiye aliyeidhulumu nafsi yake. Sikiliza Allah anavyosema katika Suratu Zukhruf. Watu wa motoni watamwita khazinu nar, yule malaika aliyeshika funguo za moto, msimamizi wa motoni.
Waqalu ya Maliku, watasema ewe Malik, tuombee kwa Mola wako, liyaqdi alaina, Mola wako tuombee kwa Mola wako, bora atufishe kuliko kuadhibiwa milele ndani ya moto. Qala innakum makithun, Malik atawajibu, atawaambia leo mtabaki humu ndani, hakuna kutoka. Mahallu shahid, sehemu iliyofuata Allah anasema wama dhalamnahum, wala hatukuwa dhulumu sisi. Kitendo cha kuwaingiza motoni si kuwa dhulumu mimi, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wao ndio walikuwa wakidhulumu nafsi zao. Naam, Mwanadamu ukaya ukifahamu ya kuwa unapokwenda kombo hauendi katika njia ya Allah, unafanya haramu mbalimbali, madhambi mbalimbali, maovu mbalimbali, unaidhulumu nafsi yako, kwani ukifa na hali hiyo utakwenda kuingizwa motoni siku ya Kiyama. Allah katika suratu Talaq anasema waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsah, na yule mwenye kuchupa mipaka ya Allah akaingia katika haramu mbalimbali, madhambi mbalimbali, maovu mbalimbali, hakika na bila ya shaka huyo ndiye aliyeidhulumu nafsi yake. Angalia baba yetu Adam alayhi salam, Allah alipomuumbia mke wake Hawa alayha salam, akawaambia kuleni chochote humu ndani, muishi kwa raha zenu. Akawapa sharti moja, akawakataza kitu kimoja. Allah akawaambia wala taqraba hadhihi shajara, kuleni vyote hivi, matunda yote haya, chumeni katika miti yote hii, lakini msiikaribie mti huu, msiukurubie mti huu, fatakuna min adh-dhalimin, kama mta ukaribia huo mti mtakuwa ni miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Aya zote hizi zinatufahamisha ya kuwa kufanya yale aliyotukataza Mola wetu huko ni kujikomoa wenyewe, kujitesa wenyewe na kujidhulumu wenyewe. Tahrimu dhulmi fil Islam. Hebu angalia Uislamu namna ulivyokuwa ni dini nzuri sana. Angalia Uislamu namna ulivyokataza dhulma. Katika hadithul qudusi aliyoipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 2577, ya kwamba Allah jalla fi ula anatuita sisi sote, Allah anawanadi waja wake wote, Allah amewaita waja wake wote. Allah anasema katika hadithul qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika yangu mimi Allah nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Yani dhulma ilivyokuwa ni haram, Allah ameanza kuiharamisha dhulma juu ya nafsi yake, kwamba mimi Allah, mimi muumba, mimi Mola, mimi mfalme, mimi mtoa riziki, mimi mlezi, ni haramu mimi kumdhulumu mja wangu.
Waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu, na nimeifanya dhulma kuwa baina yenu ni haram. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Leo wanaoongoza kufanya dhulma ni sisi Waislamu. Leo anayemdhulumu Muislamu ni Muislamu mwenzake. Leo anayemchukia Muislamu ni Muislamu mwenzake. Leo anayempiga vita Muislamu ni Muislamu mwenzake. Angalieni ulimwengu wa Kiislamu, angalieni Sudan, angalieni Libya, angalieni Syria, angalieni Iraq, angalieni Yaman. Waislamu wao kwa wao ndo wanadhulumiana, tena dhulma nzito sana ya kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia na kumwaga damu za watu. Ndugu zangu, dhulma imegawanyika katika maeneo makuu mawili: dhulmul insani li nafsihi, dhulma ya mwanadamu kuidhulumu nafsi yake, na nimeigusia kwa mukhtasar mbele ya hadhara yenu. Njoo sasa dhulmul insani li ghairihi, dhulma ya mtu kumdhulumu ndugu yake. Hii ndio dhulma iliyoenea kweli kweli. Dhulma ya mtu kumdhulumu ndugu yake, kumdhulumu mwenzake, kumdhulumu mwanadamu mwenzake. Maulama pia wameigawanya katika maeneo makuu mawili: adh-dhulmu fi haqqihi wadh-dhulmu fi irdihi. Kumdhulumu mtu kuko aina mbili. Kuna kudhulumu haki yake, mali yake, kitu chake, na kuna kudhulumu heshima yake. Huenda baadhi yetu hatujui ya kuwa kitendo cha mtu kuchafua heshima ya Muislamu mwenzake, kumtia doa na dosari Muislamu mwenzake, kumtukana Muislamu mwenzake, kumpaka matope Muislamu mwenzake, kuharibu sum'a ya Muislamu mwenzake ni dhulma nzito kuliko dhulma zote. Wengi tunajua dhulma ni kuchukua shilingi ya mtu, mali ya mtu, haki ya mtu, bas. Hii ni dhulma kweli. Lakini kuna aina ya pili ya dhulma, ndugu zangu, dhulma ya kudhulumu irdhi ya Muislam, heshima ya Muislam, utukufu wa Muislam. Ndani ya Qur'ani tukufu sura 114 fi al-Qur'ani al-Karim, suratan ithnatani badaata bikalimati wail. Ndani ya Qur'ani tukufu katika sura 114, sura mbili tu zimeanza na kauli ya Allah, wailun, ole wake. Rais wa Kenya leo akikwambieni ole wake, ole wako wewe muumini wa Kaloleni Kisumu, uswali tena hapa, unakimbia. Rais katoa warning. Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo anasema ndani ya Qur'an, tena sura mbili kaanza na neno wailun, ole wake. Na zote hizi ole wake ni tahadhari ya Allah juu ya kudhulumu wanadamu, dhulma za aina mbili. Sikiliza vizuri. Sura ya kwanza ni sura iliyokemea alula fi amwali nnas. Sura ya kwanza iliyoanza na wailun, Allah anatoa tahadhari, anatoa onyo, anatoa warning. Allah anasema ole wake mwenye kudhulumu haki za watu na mali za watu. Na sura hii nyote mnaifahamu Waislamu. Allah anasema wailul lilmutaffifin.
Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wailul lilmutaffifin, ole wao wenye kupunja vipimo. Nini maana yake? Maana yake wenye kudhulumu watu haki zao. Wailun lilmutaffifin, ole wao wenye kupunja vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ambao wao wanapopimiwa wanataka haki sawa, wanataka watimiziwe, wanataka wasipunjwe. Wa idha kaluhum, lakini wakiwapimia wao watu, au wazanuhum, wakiwapimia kwa kipimo cha kawaida au kwa kipimo cha mizan, yukhsirun, wanawapunja watu na kuwadhulumu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Allah anatoa tahadhari kwa wafanyabiashara wenye kupunja watu, wenye kupunja mizan. Haujawahi kuona katika social media mizani nyuma inawekewa chuma ya sumaku? Nini utapata? Baraka hupati, kheri hupati, maisha yako yanazidi kuwa mabaya kwa sababu ya kupunja watu na kudhulumu haki zao. Wailun ya pili, sikilizeni Waislamu. Maulama wanasema wathania, wailun ya pili fi a'radhi nnas. Allah anatoa tahadhari, anasema ole wake mwenye kuvunja heshima za watu. Wailun likulli humazatin lumaza, ole wake mwenye kuwaramba watu visogo. Nini maana yake? Unakuwa naye mnacheka, hayya usahla alhabib, karibu albait baitak. Mkiachana tu unamng'onga, unamsengenya, ndo kuramba kisogo. Akikupa kisogo tukakupa mgongo, unamsengenya. La ilaha illa Allah. Na ummatu Muhammad tunaongoza kwa kusengenyana, na dhambi ya kusengenya ni dhambi kubwa sana. Na siku hizi tumetatawar, tumeendelea, tunasengenyana mpaka juu ya mimbar ya Mtume Muhammad. Mtu anasimama juu ya mimbar ya Mtume Muhammad anasengenya Waislamu na anawataja jina na anawatukana hadharani. Katika sahih, Bwana Mtume aliwauliza masahaba siku moja, atadruna malghiba, mnajua maana kusengenya nyinyi? Masahaba wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuao. Nini maana kusengenya? Sisi hatujui ya Rasulullah, Allah na mtume wake ndio wanajua. Bwana Mtume akasema alghibatu, kusengenya, dhikruka akhaka bima yakrah, ni kumtaja muislamu mwenzako vibaya kwa namna yoyote ile. Ukimtaja vibaya huko ni kumsengenya. Masahaba wakasema ya Rasulullah, araaita in kana fi akhi ma aqulu, ya Rasulullah, unasemaje ndugu yangu niliyemtaja vibaya? Tukiwa jobless, tukiwa msikitini, tukiwa kwenye harusi, mpaka misibani, makaburini, tunakwenda kuzika, mtu hapati ibra juu ya kaburi na yule aliyekufa anasengenya watu makaburini. Ya Rasulullah, waonaje? Wasemaje ikiwa niliyoyasema juu ya ndugu yangu ni ya kweli, Tena ukweli mtupu, sijamzulia uongo. Hivi ndivyo alivyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, in kana fi akhika ma taqulu faqad ightabta, ikiwa hayo unayoyasema kumsema ndugu yako ambaye hamko naye pale, tabia zile anazo, mapungufu yale anayo, kitendo cha kumsema vibaya hali ya kuwa hayupo, hakika umemsengenya. Na kusengenya, Quran Suratul Hujurat imesema, ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithmun, enyi mlioamini jepusheni na baadhi za dhanna, jepusheni na uwingi wa dhanna, hakika baadhi za dhanna ni madhambi matupu. Wala tajassasu, wala msichunguzane. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, hivi mmoja wenu hivi anapenda kula nyama ya ndugu yake aliyefariki? Bila ya shaka hilo mnalichukia. Kama hivi ndivyo ilivyo, basi mchukie kusengenya Waislamu wenzenu kama mnavyochukia kutafuna na kula nyama ya ndugu zenu waliokufa. Kisha Bwana Mtume akasema, wa in lam yakun fi akhika ma taqulu, na yale uliyoyasema juu ya ndugu yako hana, unamzulia uongo. Leo hakuna wazushi kama sisi Waislamu. Utamzulia Muislamu mwenzako sifa 100 ambazo hana, yuko kadha, yuko kadha, yuko hivi, yuko vile, dhulman wa udwana, ili hali Allah anajua hana sifa hizo. Na ikiwa wamzungumza mtu kwa sifa mbaya na hamko naye, faqad bahatta, Bwana Mtume anasema hakika umemfedhehesha. Wakilahuma mur, na vyote viwili ni vibaya. Kwa hivyo ndugu zangu, Qur'ani tukufu sura mbili zimeanza na wailun, ikiwa ina maana ya ole wake. Ya kwanza, Allah anawatahadharisha wanaokula haki za watu, mali za watu, wanaodhulumu watu na kupunja vipimo vya watu. Akawaambia wailun lilmutaffifin, ole wao wenye kupunja vipimo. Na wa pili ni wale wenye kuvunja heshima za watu. Allah akasema wailun likulli humazatin lumaza, ole wake kila mwenye kuramba watu visogo, akawang'ong'a. Wakimpa kisogo anawang'ong'a, anawaita kwa majina mabaya, anawasengenya, kuonyesha kwamba heshima ya Muislamu ni kubwa sana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alitazama Al-Kaaba akasema, ma a'dhamaki, Al-Kaaba, hakuna kitu kitukufu kuliko wewe. Wama a'dhama hurmataki, na hakuna kitu chenye heshima kubwa kuliko wewe Al-Kaaba. Al-Kaaba leo ukimuuliza Muislam, Al-Kaaba ni kitu kitukufu sana, lakini chukua salamu hizi, salam kutoka Masjid Kaloleni hapa Kisumu. Al-Kaaba ina heshima kubwa, Al-Kaaba ina utukufu mkubwa, lakini Bwana Mtume Muhammad anaisemesha Al-Kaaba, anaiambia walakinna hurmata almu'mini a'dhamu minki, lakini Al-Kaaba, heshima ya Muislamu ni kubwa kuliko wewe Al-Kaaba. Utukufu wa Muislamu ni mkubwa kuliko wewe Al-Kaaba. Leo sisi tunaheshimu Al-Kaaba, tunaitukuza Al-Kaaba kwa sababu ndio mafundisho ya dini yetu, lakini Muislamu ni mtukufu zaidi kuliko Al-Kaaba, na Muislamu ana heshima kubwa kuliko Al-Kaaba. Sikiliza, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaambia masahaba, arriba ithnani wa sab'una baba, riba imegawanyika milango 72. Adnaha, mlango mdogo kuliko wote, dhambi ndogo kuliko dhambi zote katika riba na vigawanyiko vyake 70 na kitu. An yankiha ar-rajulu umma, ni mtu kumwingilia mama yake mzazi. Hiyo ndo dhambi ndogo utakayoipata katika riba, ni sawa ile ndogo yake riba, udogo wake ni sawa na kumwingilia mama mzazi. Masahaba wakastuka wakasema hakuna dhambi kubwa katika Uislamu kuliko riba. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia kuna dhambi kubwa kuliko riba na milango yake yote 72. Iko dhambi kubwa kuliko riba na milango yake yote 72. Ni dhambi gani? Kipi alichokisema? Madha qal wa madha hadath wa madha jara? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Madha hadatha wa madha jara, kipi sasa kilichotokea na yapi yaliyojiri baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuambia masahaba riba ina milango zaidi ya 70, mlango wake mdogo, dhambi yake ndogo kuliko dhambi zote, ni sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Masahaba wakasema hakuna dhambi kubwa katika Uislamu kama riba, na Mtume akawaambia nikutajieni dhambi kubwa kuliko riba na milango yake yote 70 na kitu. An yaqa'a ar-rajulu fi 'ardi akhihi, an yaqa'a ar-rajulu fi 'irdi akhihi al-muslim, ni mtu kuchafua heshima ya Muislamu mwenzake. Dhambi hii ni kubwa kuliko riba na milango yake yote, na katika milango yake mlango mdogo ni sawa na kumwingilia mama mzazi. Vyote hivi ni cha mtoto mbele ya kuvunja heshima ya Muislamu. Katika dhulma zilizoenea zama hizi, Waislamu kusengenyana, kutukanana, kuzuliana uongo. Katika watu watano watakaofilisika siku ya Kiyama, wa kwanza anayetukana watu na wa mwisho anayewazulia watu uongo, anawapa sifa ambazo hawana. Waislamu tubadilike. Katika suratu Shuara aya ya mwisho Allah anasema wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, na watakuja kujua wale madhalim siku hiyo ya Kiyama mgeuko gani watakaogeuka siku hiyo. Kama hili halitoshi, katika suratu Taha Allah anasema wa'anatil wujuhu lilhayyil qayyum, nyuso siku hiyo zitadhalilika kwa ajili ya yule aliye hai daima na milele, ambaye hachoki na msimamizi wa mambo ya waja wake. Waqad khaba man hamala dhulma, na hakika na bila ya shaka ameangamia, ameangamia yule atakayebeba dhulma, atakayekuja na dhulma kemkem katika mgongo wake kudhulumu watu, haki za watu, heshima za watu. Hakika huyo ameangamia siku hiyo ya Kiyama.
Walidhalika katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2578 Bwana Mtume anasema ittaqu dhulma, iogopeni sana dhulma, fa inna dhulma, kwani hakika ya dhulma, dhulumatun yawma alqiyama, ni kiza kitupu siku ya Kiyama. Kila atakayedhulumu hatokuwa na nuru siku ya Kiyama, ni kiza mbele yake. Walidhalik Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Sahihu Tirmidhi hadithi nambari 2525 anatuambia thalathatun la turaddu da'awatuhum, watu watatu dua zao hazirejeshwi na Allah. Mtu wa kwanza al-imamu al-adil, kiongozi mwadilifu. Mtu wa pili wasaimu hatta yuftira, na mtu aliyefunga mpaka atakapofungulia dua zake zinakubalika. Na mtu wa tatu wa da'watul madhlum, na dua ya mtu aliyedhulumiwa, yarfa'uha Allahu fawqa al-ghamami, Allah mwenyewe ndio anainyanyua juu ya mawingu. Watuftahu laha abwabu samaa, milango yote ya mbingu inafunguliwa kupokelewa dua ya aliyedhulumiwa. Na Allah anasema wa izzati wa jalali, ninaapa kwa utukufu wangu uzito wangu, la ansurannaka walau ba'da hin, mja wangu uliyedhulumiwa, nitakunusuru hata kama ni baada ya muda. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu tarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Mshairi anasema la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usithubutu kumdhulumu mtu ikiwa wajijua wewe mwenyewe si chochote si lolote, ni mdhaifu kweli kweli mbele ya Allah. Fadhulmu tarji'u uqbahu ila nadami, kwani dhulma siku zote mwisho wake ni majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun, wewe ukisha dhulumu usiku unalala bukheri, tena unakoroma, lakini yule uliyemdhulumu hapati usingizi, machozi yanamtoka, anakulaani na kukuombea dua mbaya. Wa ainullahi lam tanami, na ujue ya kuwa Allah naye halali abadan, anayaona na kuyashuhudia yote. Waislamu, muda hauruhusu sana kusema kila kitu, lakini nihitimishe na mambo kama matatu. Jambo la kwanza, kuonyesha dhulma ni jambo baya. Allah anatuambia ndani ya Qur'an tusikae upande ya wale wanaodhulumu. Ukimwegemea mtu aliyedhulumu, ikiwa wamtetea mtu dhalim, Allah anasema utaingia motoni. Katika suratu Hud, wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, wala msiegemee wala msielemee wala msiwatetee wale wanaodhulumu watu, msiwatetee. Fatamassakumun nar, mkiwatetea mkawaegemea mkawaelemea mkawahag, moto wa Allah utakuja kuwapata siku ya Kiyama.
Ama wallahi inna adh-dhulma shu'mun wama zala al-musii'u huwa adh-dhalumu ila ad-dayyani yawma ad-dini namdi wa 'inda Allahi tajtami'u al-khusumu sata'lamu fi al-hisabi idha iltaqayna ghadan 'inda al-maliki man adh-dhalumu. Sikiliza maneno mazito ya mmoja ya wana wa chuoni wa Kiislam wakati anaizungumzia dhulma, anasema ama wallahi inna dhulma shu'mun, wallahi dhulma ni kitu kibaya sana. Wama zala almusiu huwa dhalumu, na mkosaji hatoacha kuwa yeye ndiye dhalim. Ila dayani yauma ddini namdi, kwa Allah, kwa Allah, kwa Allah, kwa mlipaji siku hiyo ya kiyama tutakwenda. Wa inda Allahi tajtamiu alkhusumu, na mbele ya Allah na mbele ya mahkama ya Allah watu wote waliokosana waliodhulumiana watakusanywa wote katika mahkama ya Allah. Satalamu fil hisabi idha iltaqaina ghada, utakuja kujua, utakuja kujua kesho siku ya hisabu tutakapokutana mimi na wewe mbele ya mahkama kuu ya Allah. Inda almaliki man adh-dhalumu, mbele ya mfalme tutakapokutana mimi na wewe, utajua siku hiyo nani aliyemdhulumu mwenzake na nani aliyedhulumiwa. Maulama wanasema wale watu wawili waliodhulumiana, Allah atasema ayuha almadhlumu taqaddam, wewe fulan bin fulan uliyedhulumiwa duniani, njoo mbele, leta malalamiko yako, leta mashtaka yako. Ayuha dhalimu la tatakallam, wewe dhalim funga mdomo, leo hakuna kuongea. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2442 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2580, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake Muislam, la yadhlimuhu, hatakiwi amdhulumu, wala yakhdhuluhu, na wala hatakiwi amdhalilishe amwangushe, wala yuslimuhu, wala hatakiwi amwache adui anamuonea anampiga, hatakiwi amkabidhi kwa adui, amsalimishe kwa adui. Haya ni maneno ya mtume wako. Leo nani anapiga simu kwa usalama wa taifa na FBI akamwambia fulani ni gaidi na fulani ni kadha ni fulani? Sisi wenyewe kwa wenyewe tunaharibiana. Na mtume anasema Muislamu ndugu yake Muislamu hatakiwi amdhulumu, hatakiwi amdhalilishe na hatakiwi amkabidhi kwa adui. Nahitimisha Waislamu na kisa hiki. Sikilizeni kisa hiki. Zama zilizopita kulikuwa na mtu anaitwa Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Huyu bwana alikuwa ni hafidhul Quran, Qurani yote imelala kichwani, lakini alikuwa ni dhalim nambari moja katika wakati wake. Subhanallah. Alimkamata mtu mmoja katika Waislamu siku moja na akamsulubu, akamweka kwenye msalaba, kampiga na msumari hapa na msumari hapa, kamsulubu hadharani, dhulman wa udwana. Mtu mmoja akapita akaona namna watu wanavyodhulumiwa mpaka wanasulubiwa, wanateswa. Akamsemesha Allah, akasema ya Rab, inna hilmaka ala adh-dhalimina qad adarra bilmadhlumin. E Allah, umekuwa mpole sana. E Allah, upole wako kwa madhalim Kwa majabbar leo inapelekea watu wanapata matatizo na madhara makubwa. Fanama tilka llaila, yule bwana usiku ulipoingia akalala. Akiwa usingizini, faraa fi manamihi anna alqiyamata qad qamat, akaota ndoto kana kwamba qiyama imekwisha simama. Wakaannahu dakhala aljanna, na katika ndoto hiyo inaonyesha yeye amefaulu mbele ya Allah na akaingizwa peponi. Alipoingia peponi anamkuta faraa dhalika almasluba fi a'la illiyin, akamkuta yule ambaye mchana alimkuta mjini anateswa na Hajjaj na akapigwa msalabani, kashamtangulia peponi kabla yake na yuko first class. Akawa anashangaa, wa idha munadin yunadi, tahamaki akasikia sauti ndani ya pepo, mwenye kunadi ananadi, anasema hilmi ala dhalimina ahalla almadhlumina fi a'la illiyina, upole wangu kwa madhalim, subra yangu kwa madhalimu wanaodhulumu watu leo ndio imepelekea waliodhulumiwa wakanyanyaswa wakateswa kuishi first class. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، وانصر إخواننا في سوريا، وانصر إخواننا في السودان، وانصر إخواننا في الصومال، وانصر إخواننا في العراق، وانصر إخواننا في اليمن، وانصر إخواننا في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم باعد بيننا وبين الظلم كما باعدت بين المشرق والمغرب برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.